Ukaribu wa wewe kumpata mume ama mwanamme, kumpata mwanamme sio tunaosema tu maujanja ya kwamba nitaposponi hiki na kile, lakini pia ni mapishi. Mwanamme ukiacha sex, kinachokuja ni chakula, ama wengine chakula alafu ndio sex. Ni vitu muhimu sana mwanamke kuvifahamu hivyo.
Yeah.
Lakini wewe binti, mama anakupeleka kwenye kitchen party, hata siku moja hajakufundisha e wala te ya kupika, wala mwenyewe pengine hajui kupika. Maana wanawake wengi pia hawajui kupika. Wanakwenda pale ushabiki mwingi sana, pengine hata kuna msasambuaji.
Kabisa.
Pana kapu la mama hapo limeletwa na nini? Mwanangu, hii mbuzi, msambuaji anakatika pale, mbuzi hii ukakune nazi. Mwanamke kupika mashatashata kwa mumeo, hajui nazi inakunwa vipi.
It's very sad.
Wasichana wengi sana ama wanawake wengi sana, mimi nadiriki kusema wengi. Najua nisiseme wote, lakini wengi sana hata kukuna nazi hawajui. Unaingia nyumbani kwa mtu unasema mwanamme yuko jikoni anakuna nazi.
Koro, koro, koro.
Koro, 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 anakuna nazi. Mwanamke unakuna nazi kama umefundishwa kwa unadhifu. Sisi tulikuwa tunapigwa mikono hii. Mimi namkumbuka mke wa mjombake mamangu, ni babu yangu marehemu Biti Hasani, Mungu akuweke pema, nipitie miguuni bibi yangu. Alikuwa ni mdogo, hakuwa bibi, lakini kwa sababu ya heshima kaolewa na mjombake mama, mimi nilikuwa namuita bibi. Alinipiga sana, nakumbuka leo napigwa na mwiko huku kwenye vifupa vyangu hivi. Wewe kwani unakuna nazi kama mwanamme? Koro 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 hivi na
Kwani nazi inakunywaje jamani?
Nazi zungushwa, mkono unazunguka.
nazi inakunwa, inazungurushwa bibi. Nazi ile inazungurushwa taratibu, inakwenda kwa haraka, unakuna haraka, lakini inazungurushwa nazi ile inakunwa pande zote. Sio kifuki inakunwa katikati tu koro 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 koro, alafu pembeni koro koro. No, nazi inazungurushwa, inajikuna yenyewe na inatoka laini ikikunwa hivyo. Leo nampelekea mbuzi, shata shata, hujamfundisha hata kukuna nazi. Mwanamke hajui kupika. Hebu muulize, haya, pika mkate wa kumimina. Anaujua hata mkate wa kumimina nini? Vitumbua, anajua kupika vitumbua. Mahamuri, maandazi ya mahamuri, anajua kupika mahamuri. Yako maandazi mpaka yanakandwa kwa tui la nazi. Chapati, maporota, chapati unaichukua ukikata na mimi inatoka tanda kama 6.
Asante.
Porota. Na ukitaka kuinakshi zaidi, kuiongezea thamani, unaweka samli.
Ja, ja, ja.
Chapati imepikwa ya samli mwanangu, manake unapoiranda ile chapati, unapoiranda, unairanda alafu unaiviringisha, ndio inapata zile tanda zake zile. Unaivingirisha vizuri, unaifunikiza. Lakini kabla hujaizingirisha, kama una samli yako basi unaipaka vizuri, alafu unaivingirisha tena, unavingirisha, unaipiga tap tap tap
Tufungue darasa la kupika nini?
Naona.
tap tap. Unaipiga piga juu ya kile kibao ta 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 ta, inarefuka lakini inaenda imejiviringisha, alafu unaisokota vizuri, kisha unaishindilia hapo na kidole unaweka pembeni. Chapati hiyo unakula chapati mwanangu, imelainika. Leo nikiambia mtoto wa kike anipikie mahando, anajua mahando?
Mahando mimi mwenyewe siyajui.
Visheti, tulikuwa tunapika visheti, si unachukua chanuo ambayo haijatumika special kwa ajili ya visheti, unaviweka ile nakshi, vinatengeneza kama kijumba cha konokono, unaweka na ile nakshi, ndio visheti.
Unasugua. Siku hii Mama Terry umenikumbusha visheti vinapikwa.
Siku hizi wanajua kupika. Wanajua kupika kunde za maua sadaka. Kunde za maua watoto wetu kama nipikie kunde za maua anajua. Samaki wa kupaka anajua kupika. Leo watu hawapiki, ndio maana nimesema mimi mchuzi, mtoto hakika anapika mchuzi, mchuzi si mchuzi, mchuzi kojo la mbuzi.
Nyanya hazijaiva, nyanya hazijaiva, nyanya hazijaiva.
Wao hawajui. Kuku wa kushona, wanajua kupika kuku wa kushona. Wao wanajua tu pilao, pilao yenyewe masala yale vimeshachanganywa kila kitu. Ndio anaojua kupika.
Mwanamke.
Pilau sisi tulikuwa tunapika pilau, unaweka mpaka zabibu zilizokauka, unaweka kwenye pilau. Leo hapa watu wanajua sikukuu, si sikukuu ilikuwa ni kuku wa kushona. Kuku huyu kuku jogoo mkubwa. Unapika wali wako au ndio umepika wewe hiyo pilao yako, viungo ulivyoweka, kuna mdalasini, kuna iliki, ziwe nzima nzima mwanangu.
Hey!
Umeweka tayari mashatashata yako, alafu kuku yule amepasuliwa katikati. Maana kuna namna ya kumkata kuku viungo vyake. Wengi hawajua, nafikiri kuku anakatwa tu kama nyama ya kwenye bucha.
Anakatwakatwa tu.
Kuku anakatwa kwa viungo mwanangu. Basi kuku yule anapasuliwa kati kati kwenye kifua pale, tumbo lote linakuwa wazi na ile sehemu. Chakula kile tayari unaenda unakiweka kwenye ule kuku.
Kimeshaiva sasa.
Kimeshaiva kiasi, kimeiva kiasi vizuri. Unakiweka kwenye kuku yule ndani, alafu unachukua sindano ya shazia ile ambayo inaunganisha ukili, unamshona kuku yule, unamshona, unamweka kwenye oveni yako.
Kubwa ile.
Kama huna oveni mwanangu, ni kwenye jiko la mkaa huu huu, lakini unamweka kuku yule, alafu mkaa unawekwa na juu.
Unafunika juu.
Anaiva, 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 anaiva. Umempaka kidogo mafuta kwa nje, umempaka vizuri, anaiva. Alafu unakuja unamleta mezani, maanake ulimarinate vizuri sana, ulimwekea viungo kuku huyo kabla. Unakuja unamweka mezani, mnakata na kimkasi kidogo. Chakula kile kinapakuliwa, watu wanakula. Wanajua watoto wa leo.
Mama,
Kichujo mwanangu, kichujo, ukachuje huko, unataka kwenda ukachuje. Anapika chai mbichi, unampa kichujo, kichujo cha nini? Sasa ndio hapo kuna vitu vingi. Biriani, wanajua kupika biriani?
tunakula kwa selebonge.
Jamani, kipindi kinaitwa Women Matters.
Hawajui kupika vitu vingi sana, hawajui mseto. Leo mseto, unaongea na mabinti mseto, anapika choroko pembeni, anapika wali pembeni, vimeiva ndio anachanganya, anasema amepika mseto.
Anachanganya. No.
Wengine hata kande wanafanya hivyo hivyo, maharage pembeni, mahindi pembeni, vimeiva ndio anachanganya. Sasa hawa mabinti bila kuwafundisha kupika, mimi nasema kuna wanaume wengine nyumbani kwao wanakula takataka. Unakwenda nyumbani kwa mtu unakula kande, hutamani tena, yani upiki utapika tena nyumbani kwako hata siku moja.
Tuko katika Women Matters. Anayeongea anaitwa Mama Terry.
Mapishi.
Mama Terry anaongea kuhusiana na mapishi na tutaongea zaidi. Mwanamke ambaye unataka kuingia kwenye ndoa ni muhimu kujua kupika. Unataka kujifunza, nitakuweka pembeni ukae na Mama Terry, ukae na Auntie Sadaka, Mama Kaisi, wana vitu vyao vya kupika. Mwenzangu, siku hizi watu tunaweka vitu kwenye microwave. Anavyoongea eti best, unamuelewa? Shoga, unamuelewa? Simuelewi.
Kwanza microwave wenyewe zile waves sasa hivi dunia nzima.
Mambo kuna noodles, instant noodles and stuff like that,
Instantly noodles.
Instant noodle.
like, you know, things are quick.
Chapati unaenda unanunua chapati eti unaenda unanunua supermarket na sambusa supermarket, unakuja unakaanga tu nyumbani.
Right, girls? Oh, vipi? Tunamaliza.
Wanajua kupika sambusa. Wanajua kupika kababu.
Jamani. Yani, vitu vimeshatengenezwa siku hizi.
Wanajua kupika cutlets.
Mama, vitu vimetengenezwa siku hizi bwana, tunaenda tunanunua supermarket tunaweka.
Unanunua lakini ubora wake ni sawa.
Watu wa corporate.
Ni sawa na kumpikia mumeo nyumbani na familia yako ukapika chakula kizuri, chakula kitamu.
Jamani.
Nyumba ya pili wanavunjika pua. Kwa mahanjumati unaopika huko.
Watasubiri sana. Mama, watasubiri sana. Mama Kaisi, nina swali kwako. Tunataka kuongelea kuhusiana, kuna kipindi uliongea kuhusiana na kitanda. Kitanda cha ndoa, yani ile siku, sababu kumbuka tunaongea na mwanamke ambaye makuzi na malezi kabla ya ndoa, na tukaongelea kuhusiana na kitanda, lakini hatukuiwekea msisitizo. Nataka leo tuwekee msisitizo siku ya harusi. Leo nimeolewa, ni harusi yangu, nimetoka harusini, kuna kitu kinaitwa honeymoon. The first night after my wedding, ninakwenda, sitaki kupromote hoteli, lakini kuna hoteli nzuri tu, ninakwenda pale town, nina order hoteli, mimi na mume wangu hao tunajichukua tunaenda kuangalia sea view siku ya kwanza ya harusi. Je, hii ni sahihi wa mama zangu?
A big no.
Nataka sijui sasa, kwa sababu wengine yes, wengine no.
A big no.
Mama Kaisi labda utaanza, alafu mama.
Ujue niseme hivi kwa habari ya mambo ya watu baada ya kufunga ndoa na ile siku ya kwanza kabisa, kuna kitu ambacho kimepoteza mwelekeo, kimepoteza uhalisia.
Kuna ye.
Kwa sababu pia siku hizi watu wanaolewa, ujue zamani walikuwa wanatakiwa mtu unapoolewa unakuwa bikra. Na yani ilikuwa ni lazima. Yani uolewa bikra, uko safi wewe, hujabikiriwa wala sio gwaride la jeshi, halijakubikiriwa wala baskeli.
Sana kabisa kabisa kabisa.
Watu wanasema baskeli wakati na drive ime nini, hamna. Yani walikuwa wanaolewa bikra. Sasa kulikuwa na utaratibu wake, na kila makabila yana utaratibu wake na namna ya kuweza kuweka baada ya yani siku ile ambapo mtu anaolewa anafunga ndoa, kuna makabila wanataka kujua huyu binti ni bikra, na kuna kuwa na maanti wameandaliwa na kitanda maalumu, mashuka wameandaliwa kabisa, hao mashangazi na mashuka maalum kabisa yanatandikwa, na wapo kusikiliza kinachoendelea siku ile kule chumbani.
Wow, sawa. Mashangazi.
Yani ni kitu ambacho kiko order.
Kiko oda kabisa. Ila tu siku hizi kimepoteza hiyo picha. Kimepoteza huo mwelekeo.
Eti kuna watu wanasikiliza, wamama watu wazima kabisa wanasikiliza mtoto wenu anashughulikiwa.
Kabisa, kabisa.
Are you serious?
Kabisa. Yeah, yani upande shangazi upande wa mke.
Anakuwa kungwi mara nyingi kwetu ilikuwa ni kungwi ndio anakaa hapo anasikilizia
Shangazi sisi kwetu inakuwa ni shangazi upande wa mke na shangazi upande wa mwanaume. Kwamba wanatakiwa wawepo pale. Yani wawepo mazingira karibu na chumba husika. Na kabisa wanataka kusikia na kuona. Na asubuhi lazima watolewe yale mashuka, na alikuwa anapendekezwa mashuka meupe. Yatolewe kabisa yale mashuka na kuonyeshwa kwamba kuna damu imetoka huku ndani. Na ni heshima kubwa sana kwa binti siku ya kwanza kuonyesha hiyo damu.
na wazazi wake.
Na ni uthamani mkubwa. Na hata hivyo kunakuwa na zawadi zinazotolewa siku ile baada ya tukio.
Baada.
Kunakuwa na zawadi zinazotoka kwa upande wa mwanaume na kijana kuzipeleka kwa upande wa kike.
Wa mume
Ni kitu ambacho kilikuwa na heshima sana.
sana.
Basi tu siku hizi kimechukuliwa katika hali fulani ya wepesi wepesi na kimechakachuliwa niseme katika namna fulani kwa sababu ya sijui na utandawazi. Lakini bado mpaka sasa hivi tunaweza tukaielimisha jamii kitu hiki kafanyika. Kwanza tukalea watoto wetu wa kike, yani kizazi fulani kuanzia miaka 30 hapa, kuanzia mwaka 2030 tunaweza tukakisababisha kizazi chetu, watoto wetu wa kike tukawa na mabikra wengi. Leo tukiitisha watoto 1000 unaweza kukuta mabikra wako 5, 10, umeona, katika 1000.
Dada Debora, naomba hapo hapo nataka nikumbushe kitu kimoja.
Lakini hebu
Zamani inawezekana pia kuna watu bado wanaendelea kufanya hii. Ndio sababu kulikuwa kuna, sasa hivi kuna send off, kuna reception, kuna kitchen party au back party. Kuna kitu kinaitwa inner party. Upande wa mwanamume wanakuja kula special meal kwa binti wa kike, ndio kupeleka salamu, mtoto wenu tumempokea kwa heshima na amewaheshimu na tumewaheshimu. Kwa hiyo at that point ndio unakuta zawadi zinapelekwa kwa upande wa mama, madada ambao walimtunza mdogo wao, yani vitu vingi vinafanywa. Na wakati ule sasa ndio the inner party ni sisi tu ambao ni ndugu wa karibu wa pande zote mbili, ambao zile shuka hazifunguliwi.
pande zote mbele
Sijui wengine wana utamaduni wa kufungua shuka, lakini zile shuka hazifunguliwi. Lakini zile shuka anakuwa amezishika either mama mkwe au shangazi wa upande huu na shangazi wa upande huu. Just to, ya, unapomuona tu ameshika zile shuka, kila mtu ndani ya
Wow.
anapiga vigelegele.
familia is proud.
Vigelegele.
Chopping money sio ile ya ukumbini. When they chop money there, wanakupa heshima.
Wow.
Yeah.
Wow.
Yes.
Kwa hiyo niendelee hapo kidogo niseme kwamba
Wow. Lakini Aunty Sadaka, samani Mama Kaisi, si ninaweza nikachakachua. Kwa mfano, mimi na huyu mume wangu mtarajiwa tumeshashughulikiana before and everything. Na naingia na kiwembe.
Na nikwambie lile, hakuna kitu kizuri kama the conscious.
Kwani mnajuaje? Tunakata damu inatoka.
Utachakachua, lakini ndani ya moyo wako itakula. I lied.
Nimekuelewa. Okay.
Aunty Sadaka nina kesi hiyo.
Mimi nafahamu, samani kidogo Mama Kaisi.
Kuna ka point kangu fulani sitaki
Haya,
Kasije kapotea.
kakapotee kwenye kuhusu kitanda. Nina hiyo kesi kwanza ya binti aliulizwa, familia yao ni watu wa mkoa wenu. Familia wa mkoa wako. Familia yao wana utaratibu wa binti kuhakikisha huyo mzee alikuwa na watoto wengi wa kike kama 10 hivi. Kuhakikisha kwamba kila anayeolewa ni bikira. Ni nyakati hivi za 2000 na hizi. Lakini alipofika huyo mmoja alishachakachua, akamwambia mvulana wake
Na sio mvulana alichakachua.
hapana, yani walichakachua wenyewe, lakini alimwambia wewe nilinde, mimi siko vile, wewe nilinde, lakini uambie mimi niko vizuri na umenifaidi.
Vile.
Sawa? Nataka nikwambie kumekuwa na maumivu kwenye hiyo familia na kwa huyo binti, ile ndoa waliachana.
Oh no.
Yule kijana alitafuta kujua kwa nini ananifundisha kuongea uongo.
Kuongea uongo.
Kwa nini? Inamaanisha huyu si mtu halisi, si mtu sahihi, ni mwongo. Hakuna kitu kibaya kuubeba uongo kuingia nao kwenye ndoa. Mwenzio mweleze ukweli, wewe una nini na nini na nini.
Amina.
Ukweli unaweka huru na ukweli unaponya na wafanya muende vizuri.
True. True.
Nirudi pale kwenye kitanda, alafu Mama Terry ataendelea.
Mimi naomba hapo kabla hujarudi kwenye kitanda, maana niko kwenye pointi hiyo hiyo. Mimi nafahamu harusi ambayo imetokea Dar es Salaam hapa hapa, Na ni mtoto wa geti kali, lakini ndio ana masters yake, na mchumba wake naye wamekutana toka chuo, na walikuwa yani yule kijana alikuwa anajua kabisa kama huyu mwanamke si bikira kwa sababu nimembikiri mimi wakiwa chuo.
Okay. Sawa.
Sasa pale kulikuwa na huo utamaduni, lazima ijulikane kwa sababu binti anavyoonekana ni wale ambao muonekano kabisa huyu
Wanyenyekevu kabisa.
ni salama, na yule baba alikuwa anategemea hivyo. Kwa hiyo sasa unajua kuweza kujua huyu binti ni bikira, umenielewa eh?
Nakuelewa mama.
Inabidi hata wale, kwa mfano kungwi, siku yetu ilikuwa sana ni kungwi, ahakikishe kwamba siku hiyo yule binti hayuko kwenye hali yake. Vyote hivyo maanake kuna kuchakachua, sio kwenye hali yake.
Yeah.
Sasa ilivyoonekana yule kijana akawa na wasiwasi. Kwa hiyo yule binti, mimi nilikuwa nimeenda kumfunda yule binti, nimemwalika mimi mwenyewe, nimemweka ndani wiki mbili kumfundisha mambo ya ndani saa ya ndoa.
Sawa.
Huwa anafanya hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo yule kijana mchumba ndiye aliyeni approach mimi. Akanambia, mama, binti nilimkuta mzima, nimeharibu mimi. Sasa itakuwaje? Mimi nilikuwa naomba baba hataelewa wala mama hataelewa. Nilikuwa naomba awe kwenye siku zake. Lakini nyinyi si ndio mtahakikisha kwamba hayuko kwenye siku zake? Mimi naomba awe kwenye siku zake ili ionekane kwa heshima tu ya wazazi.
Yeah.
Wasimuone kama huyu binti ni cheap sana, maana mimi mwenyewe ndiye niliharibu, nimemkuta salama. Kwa hiyo tulimruhusu. Na ile familia hawakujua mpaka leo. Nasemea hapo wala hawatajua kama ndio wao nawazungumzia, kwa sababu wengi nimeshawaalika mabinti wengi.
Nimekuelewa. Yeah.
Kwa hiyo ikawa hivyo, na kweli asubuhi vigelegele na nini, zawadi zikatolewa na kila kitu. Lakini yule alikuwa mwenyewe ndio mharibifu yeye mwenyewe. Kwa hiyo pale hakukuwa na uongo, hakukuwa na nini.
Hakukuwa na uongo
Yes.
Mama Kaisi, nikuulize
Ilikuwa ni kweli.
Ila yeah.
kidogo swali hapo kwenye nani. Katika hiyo story, huyo ambaye ndoa ikavunjika, huyo mwanaume alikuwa ndo yeye aliyeharibu kwa yule
Sio,
Sio yeye
binti?
alishasema, alikataa akasema sio.
alifundishwa kuongea uongo, sio yeye.
Sio yeye.
Lakini pia ujue kitu kimoja, uongo ni uongo, na uongo ni mbaya sana katika maisha ya mahusiano.
Yeah.
Sawa? Na inawezekana wewe ukasema kwamba hawa ni wazazi hawajui kwamba mimi nilikuwa nafundisha binti moja masomo ya ndani ya ndoa na kumfundisha binti mambo ya bedroom yanakuwepo, yanakuaga vipi wakati anaingia kwenye ndoa. Wakati nimemfundisha nikafika mahali kumuuliza, nilikuwa nataka nimpeleke mahali fulani kwenye mambo ya style. Huko bedroom. Wakati ninamfundisha nikamwona yuko juu,
Huh?
kuliko wewe.
yani anaelewa vitu. Lakini mama na baba wanajua ni bikra na ni kweli ni first born, kataratibu, yani kapole, kamelelewa kwenye misingi ya dini vizuri. Umeona eh? Nilipomwambia, kwa hiyo nimwambie mama wewe si salama, akasema lakini mwalimu ni yeye ndo amenifanya nisiwe salama, lakini usiwaambie kabisa, utawapa shock. Lakini je, ni vizuri wazazi wakajua wewe ulishaharibu ama ni vizuri wazazi wakajua wewe umeenda salama? Waujue ukweli. Umeelewa? Waujue ukweli ni salama sana. Lakini
Wazazi hawana neno. Neno ni wale wanaokuja sasa kwenye ukoo.
Ni kweli, yeah.
Hata huyu aliyesema vile mpaka sisi tukakubalia ile, haikuwa tu ni kwamba ni wazazi tu.
ni ukoo,
Lakini pale kwa mila zao wao ni kwamba wako watu wametoka vijijini, bibi, mashangazi wamekuja kushuhudia.
Wamekuja kushuhudia.
Sasa kuwaweka wale wote ilikuwa ni nini? Kwa hiyo tukaelewa. Alafu ilikuwa bahati nzuri ni kwamba mume na mke wote ni kabila moja. Kwa hiyo walikuwa wanajua nini kitatokea. Pamoja na kwamba kwa hiyo ikaonekana kwamba hebu tufunike kombe, mwanaharamu apite, mharibifu ni yeye huyu mwenyewe, basi ionekane sivyo.
ili usiwe na mashaka. Lakini mimi niseme hivi vijana,
Lakini kuna mila nyingine mimi nasema sasa hivi zimepitwa na wakati.
nataka tukiangalia hiko kitu cha bedroom, tunaposema kwamba bibi harusi na bwana harusi wameshafunga ndoa, wanatakiwa kwenda wapi mara baada ya kufunga ndoa? Kama wao kwenda kutimiza lile agizo sasa la uumbaji wa Mungu, sasa wamemaliza sherehe. Mimi na katika mtizamo wangu nilikuwa nikielezea namna ambavyo walitakiwa kuwepo kwenye chumba maalum nyumbani katika mazingira ya kawaida.
Kabisa.
Kwa hiyo kitanda cha kwanza cha kulalia bibi na bwana harusi ni cha kwao, cha nyumbani cha kwao, kwa sababu kitanda ni kama madhabahu inayoweka agano jipya, agano agano la ndoa kwao, kwa sababu ndoa ni ibada, ndoa ni kitu chema, ndoa ni kitu ambacho Mungu amekitengeneza katika unadhifu wa hali ya juu sana.
Cha nyumbani yani. Sio hotelini.
Na kitu ambacho kikubwa Mungu alichokitengeneza kwanza kinaitwa ndoa. Yaani Mungu hakutengeneza chochote kile, hakutengeneza vitu vyovyote, alitengeneza ndoa. Alimtengeneza Adamu, akamtengeneza Eva, akaweka kwenye ndoa. Kwa hiyo ili ndoa iwe na thamani na iwe na heshima kubwa, ni vizuri sana wanandoa wanapokuwa wameshafunga ndoa yao warudi kwenye kitanda cha kwao pale, wakakiongelee pale, kama damu imwagike pale, kama raha ya kwanza ya kufahamiana kama mume na mke ikawe pale.
Hata mtoto atengenezewe pale wa kwanza.
Mtoto wa kwanza huyu atengenezewe pale kwenye kitanda chao. Umeona? Hata kama watakwenda honeymoon sasa, wanaweza baada ya siku moja mbili wanaweza katoka kaenda honeymoon, wakaenda kufurahi Zanzibar, wakaenda kufurahi Bagamoyo. Lakini unaenda kwenye kitanda ambacho mwingine kaja, waligombana hapo, wakatukanana hapo, mwingine kabeba mume wa mtu, mwingine hapo, vitu vichafu vingi sana. Unajua kitanda kinaongea sana kwa wanandoa.
Nimekuelewa. Yeah.
Kitanda kina nguvu sana. Kwa hiyo hata kama wanandoa labda mwanandoa unaona ndoa yako ina shida, sala zako zifanyie kitandani. Yaani unapofanya katika chumba chako cha kulala, katika kitanda chako ukapiga magoti, ukaomba pale kwenye kitanda, sala zako zinajibiwa direct, kwa sababu yule mtu anapokuja kulala pale, ama unaweza ukashika mito, mto wake, mto wako, unaweza ukashika ukakumbatia ukaongea.
Yeah.
Mungu ana nguvu sana ya kutimiza agano lake la ndoa katika kitanda. Kwa hiyo
Safi.
Lakini hapo
kitanda ni kitu cha kuheshimika sana.
Hapo hapo.
Mama Kaisi nakubali, lakini na wakati, twende na wakati.
Mhm.
Sasa hivi twende na wakati.
Yeah.
Yale tuliokuwa tunafanya sisi wakati ule si sasa.
Mhm.
Tuchukulie sasa hivi kwa mfano, ndoa za sasa hivi watu wanachanga pesa, pesa nyingi sana. Pesa nyingine inawekwa ya kwenda honeymoon ama hata ya kulipia sehemu. Watu wametoka kwenye reception wanakwenda kwenye hoteli, labda wamechukua chumba chao wameshachukua kule, wametoka kule wamekwenda ukumbini, wanatoka kule wanaona kwamba kule kwenda kupata huduma zote pia ni pati ya starehe ya ile ndoa. Mimi sidhani kama, mimi sipendi kurestrict kwa hilo.
Mm.
Kwa mfano, zamani ilikuwa inawezekana, kwa sasa hivi si rahisi sana. Tuchukue mathalani, huyu mume ndio anaanza maisha na binti anaanza maisha, ana chumba chake kimoja, maeneo tuseme, ambapo hata hayafikiki kwa gari.
Mhm.
Umenielewa? Hata kuna maeneo mpaka leo hapa Dar es Salaam ama elsewhere gari haifiki mpaka mlangoni. Mtu akiumwa ambulance kufika pale haifiki.
Mhm.
Fire brigade nyumba imeungua ni shida.
Mm. Mm.
Leo harusi, leo wamepamba bibi harusi na shela yake na kila kitu, wametoka ukumbini wanakwenda kule. Gari kasimame, atembee bibi harusi aende, bwana ana chumba kimoja katikati huko sijui kwa Mtogole ana chumba kimoja,
Mimi nafikiri
Hakuna kinachoshindikana.
ndio wanaenda. Nasema kwa mfano, ndio wanakwenda kule. Kwa hiyo ile siku haimaliziki vizuri.
Mimi nafikiri Mama Terry. Yeah.
Mimi sioni ubaya wa kwamba wameweza kuchukua hoteli nzuri, hata kama ni suti nzima wameweza kuchukua ya hoteli, wakaenda kule wakakaribishwa na juisi ya baridi, ama wakakuta na champagne iko hapo, wakahudumiwa, wana complete siku yao.
Sikiliza mama.
Mama Terry.
Cha.
Kwanza sikiliza Lilian, kwanza wanaolewa sasa hivi ambao ni mabikira ni wachache mno.
Sawa mama. Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo wala kile kitanda sio ndio itakuwa matrimonial bed, ndio kitanda chao cha ndoa ndio cha kwanza.
Mm.
Sio kama zamani enzi zetu, kitanda kile kitakuwa pengine ni kitanda cha 120 ambapo ameshapita ule binti na ule baba
Mama Terry,
No, mimi nilikuwa
tuseme.
mimi naomba
nafikiria mama.
Nasema kweli pana
kubishana
Mimi
hiyo heshima, ni kweli, lakini kwa leo mimi sitaiwekea. Niwaambie na watusikilize kweli, wanaotusikiliza ambao wanataka kuoana watusikilize kama kweli watarudi kwenye kitanda chao cha nyumbani.
Msisitizo. Cha kufikiria.
Mimi nawaachia freedom, wakitaka kwenda kwenye chumba chao cha kitanda chao cha nyumbani is fine. Na si lazima kwamba ile siku ya kwanza tu ndio mtoto anatengenezwa.
Mm. Sawa. Mama Terry, Mama Kaisi na Auntie Sadaka.
Umeona? Wanapanga pia lini binti apate ujauzito, wanapanga wenyewe.
Okay, wote mna point, lakini mimi nilikuwa nafikiria tukishatoka pale, anachoongea Mama Kaisi kina point, anachoongea Auntie Sadaka kina point, anachoongea Mama Terry kina point, lakini nilikuwa nafikiria tukishatoka pale, kama ni msikitini umefungisha ndoa au kanisani, ile sehemu ya kwanza, kwa sababu sio lazima ukitoka kwenye kufunga ndoa basi uende kwenye venue. Si unielewa?
Wanakwenda kwenye photoshoot.
Kwa sababu ndo tunachofanyaga kwamba tukitoka kwenye ndoa tunapotezaga sana muda kwenda kupiga picha, kwenda baharini and everything. Sawa eh? Mama Kaisi, mimi nilikuwa nafikiria tukishamaliza kufunga ndoa pale kanisani, Tutafute sehemu yetu. Anachoongea Mama Kaisi anaongelea kitanda kama madhabahu, sawa. Lakini Mama Terry, huku mahotelini kuna vitu vingi sana vinafanyika, kuna makahaba yanaingiwa.
Penzi lako la kwanza kaliache kitandani
Kwa hiyo
La
kwako.
sawa.
kwanza sasa, si la
Yeah.
Lakini kwa hiyo je, tunaweza tukitoka kanisani?
kwanza, si la kwanza Mama Kaisi,
Sawa,
Mama
Point yangu ni
vyovyote vile.
Terry, the point is,
si la kwanza.
kwamba tukitoka kanisani, yes.
sio penzi la kwanza, lakini ni penzi la kwanza tangu tuliposema I do.
Baada. Yes.
Yes.
Mwingine ameolewa ana
Kwa
Na
mimba,
hiyo
Mungu
mwingine
Tumepanda madhabahuni,
amewabariki.
anaolewa pale madhabahuni ni mjamzito.
Ni
tumekwenda
Tumeona mimba nyingine hata
sawa.
kubariki.
miezi 7, wanakwenda kwenye kitanda.
sasa hao ndo wanapokosea.
Kwa sababu let me tell you Sadaka, please let me tell you, kwa Wakristo binti anapovaa ile nguo nyeupe na shela, ina maana
Tangu
Manake pure.
mimi ni innocent, mimi ni pure, mimi yani hapa unavyoona ni purity yenyewe kwa hali
pure.
Sasa kuna mtu Mama Terry ulimwahi kumwona amevaa gauni jekundu au jeupe?
halisi. Lakini leo tulia sasa, tulia, ndio maana lile vazi jeupe.
Jeusi. Hamna.
Lakini leo ni wangapi wanavaa lile vazi jeupe wameshakubuhu, wana degrees mpaka PhD kwenye
Ni kweli pia.
Kumbe inawezekana.
ngono. Umeona? Mimi sikatai, ni jambo zuri, tulikuwa tunafanya hivyo zamani.
Yeah.
Wakati mwingine hata kuna ndoa nyingine hata gari hamna, watu wanatoka kuoana huko, wanatembea wakiwa wanaimba wanaenda nyumbani. Lakini kwa leo, kwa dunia ya leo, mimi sitaki kujidanganya kwamba nitawafundisha mabinti na vijana wanaooana kwamba mkitoka ukumbini murudi nyumbani. Inategemea mazingira ya nyumbani. Wanatoka ukumbini wanaenda zao kwenye hoteli, wengine hata wana fly away, wana fly out of the country, wanaenda zao
We Baby Sky unasemaje?
Hata
honeymoon moja kwa moja.
Let's agree to disagree.
wakishamaliza kurudi toka honeymoon wanarudi pale pale.
Yeah, let's agree to disagree.
Yeah, let's agree to disagree.
Ndio warudi pale, ndio.
Mimi nitasema hapo kidogo. Kwa sasa hivi, kwa kizazi, maisha ya leo ni ngumu sana.
Maisha ya leo.
Hiyo ya kutoka kanisani na kwenda yani ile siku yako ya kwanza ya ndoa unafikia kitanda chako wewe na mume wako ambacho mmekiandaa, kwa sasa hivi is very difficult.
Ugumu wake nini?
Kifanyike jamani, tumeshaona
Umeona? Ni ngumu sana, yani ni ngumu.
Ugumu ni nini?
Hivi unafikiri watakwenda?
kifanyike nini?
Ni ngumu.
Unafikiri watakwenda?
Uko wapi?
Hawaendi.
Yani ni ngumu kwa sababu yani sijui hiyo zamani kwa mama
Kesho ukirudi unarudi pale pale.
Alafu
Ugumu kwa
zetu zamani, kina mama, kina Auntie Sadaka, kina Mama Terry zamani, unaona kama hivyo
anakuhudumia nani? Saa 10 za usiku unaenda, asubuhi anakupikia nani chai?
Sawa, kuna ugumu, tukatai.
shangazi na shangazi wanakuwa wako nje ya chumba ambacho binti wanataka kushuhudia kama kweli ni bikra. Lakini sasa hivi asilimia ni ndogo sana.
Fine, but what can we do? Alichokiongea Mama Terry kina point, lakini cha Mama Sky kina point ile mbaya cha mama. Jamani, kwa nini namuita Mama Sky? Mwenyezi Mungu, Mama Deborah.
Ni kweli kabisa, mimi
But
Deborah.
nakubaliana na Mama Deborah, ni kweli.
tunafanyaje?
Kurudisha hiyo, sijui tutaenda kwenye dunia ipi.
Ni kuendelea kuifundisha
Kwa dunia ya
Ni
jamii na
leo
kwenda, ngoja
Mimi
kuielimisha,
kufundisha jamii,
niwaambie
inawezekana.
nadhani ni
unajua kila kitu kinakwenda kwa wakati wake. Huwezi ukachukua zamani ukairudisha leo.
Baby
Kuna
Mama Terry,
Sky.
mambo mengine ambayo huwezi ukafanya.
kuendelea kuifundisha.
zamani
Kwanza pale
Yes, kwamba vijana wajipange.
Kuendelea.
tulia, umeolewa. Nasema tu mimi nataka niwe realistic. Mmeoana, mmekwenda ukumbini, saa 10 za usiku ndio maharusi wanatoka, au saa 9 wanakwenda kwenye nyumba yao, wanakwenda nyumbani kwao.
Yaani
Na wengine wengi hata ile siku ya kwanza wala hata hawafanyi sex. Tulia, tulia, tulia.
jamii kuna vitu imeviharibu na kuvipeleka kwa viwango vingine zaidi.
Sasa wanafika pale nyumbani asubuhi, yule binti ndio amke ile asubuhi. Sasa amekesha kule, amke asubuhi, aanze kujihudumia, kupika chai, sijui mwanamume akaoge, mwanamke akaoge.
Ni complication tu hizo, hamna, inawezekana.
Zamani ilikuwa vile mnaenda kule nyumbani, kuna mashangazi, kungu yupo, maji yameshatayarishwa asubuhi, chai ishawekwa, vitu vitamu vitamu, hayo mahanjumati niliyoyasema, mahando, sijui vipi.
Haya.
Sasa hivi hatuendi nyumbani Mama
Leo nani?
Nikauliza swali, sadaka.
Terry. Yaani watu
Unaenda hotelini ili uhudumiwe.
wakitoka ukumbini
Jamani, mimi nimeuliza swali, mkitoka
Ili uhudumiwe.
wanaenda
kufunga.
Ili uhudumiwe.
hotelini kupumzika kwa sababu saa 10 usiku watu lakini
You guys, mnaenda mbali. Mnaenda mbali.
Mnataka
Tukitoka
kwa kutaka,
yeah, yes.
kanisani, you people hamjanijibu swali langu na tunapotea.
ngoja
Baby Sky, sikiliza mdogo wangu.
Lilian, kwa kutaka, kwa kutaka, yani kwa kutaka kuirudisha hiyo nani ya kusema kwamba ukitoka kanisani, ukitoka wapi unaenda unafikia kwenye kitanda chako, waanze kufundisha.
Sikiliza, sio tu kufundisha, swali langu very simple question, kwa sababu anachokiongea Mama Deborah ni very important katika ulimwengu wa kiroho, ni kwamba tukitoka kufunga ndoa kanisani ni lazima tuende ukumbini.
Kwa nini tukimaliza kufunga ndoa tusiende kufanya hilo tendo chumbani kwenu? Mkimaliza ndo mkapige picha na muingie ukumbini na different
Lili, sasa hivi
Watu
uwezekano.
kuna makeup,
wameviweka vitu kwa namna fulani.
Kuna meka
kuna nini,
Kizungu.
huo muda kabisa.
zitavurugika bwana.
Nyumbani mbali
Ni lazima Lilian.
Ratiba ni ngumu.
karibu na nyumbani.
Kwa nini kuna ukitoka tu kanisani
Lilian, ni lazima sana kwamba yani hapa tunataka kuonyesha kwamba yani ndoa yote ni sex tu. It's all about sex. It's not all about sex.
Yeah.
Ni nini
Yani
Mama, sexy
kwani ndoa ni
watoke
ndio mpango
seksi?
kanisani.
mzima, sexy ndio connection.
No. Yani atoke kwa no, mimi nakataa.
Siku ile ndoa ni seksi.
Yani watoke kanisani, watoke pale na msafara wao wa harusi, waende nyumbani
Na hata watoto wanakaa na kusubirieni hiko. Wale wanafikiri watu wanapokutazama.
Yes, kwa sababu mama, hiyo ndio ndoa.
wakasex.
Lazima miili yes,
Wanapokutazama watu antisadaka.
Wacha bwana wewe, wacha
ndoa ni miili miwili
Wanapokutazama watu siku ile bibi
wewe.
kukutana na kuwa kitu kimoja.
harusi wanakutazama nini? Wanakutazama hiyo tu.
Yes.
Amna, mimi nakataa.
Hamna kingine.
Aya.
Wala nisingependa mwanangu
Let's agree to disagree. Twende kwenye swali lingine.
Twende kwenye swali lingine.
eti ametoka tu kuolewa aende kwenye sex.
Hili jambo liko pending, tutalitafutia.
Why? Tutalitafutia.
Anti Sadaka hujaongea.
Sawa.
Okay.
Yani labda lakini tutalitafutia tu, lakini jamani mimi hey!
Tutalitafutia muda. Sawa sawa.
Hiyo siku ni issue, ni hiyo tu.
Wewe harusi yako ulitaka iwe hivyo.
Ndio ilikuwa hivyo.
Alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Kipi hicho?
Amna.
Lazima mkafanye mapenzi baada ya ndoa, ndio kuunganishwa
Kipi? Hicho tu.
Lakini sio
kwenyewe.
Sio lazima
lazima mmetoka tu kufunga ndio
Ndo kitu
umetoka kanisani
mnakwenda saa hiyo hiyo.
chema hicho.
mnaenda kutoka kanisani kuna mambo mengine.
Mimi hiyo ya kutoka kanisani tu na kwenda huko, mimi hiyo
Na ndio maana watu wanaambiwa,
Hapana.
naikataa.
na ndio maana watu
Mimi ngoja nikwambie, kwa
Haiwezekani.
umesikia?
sababu Baby Sky kwanza hiyo siku
Kifungoni. Kifungoni.
Ndio maana watu wanaambiwa wasiwe kwenye siku zao.
inatakiwa ile mimi ninayosema
Hiyo
Special day.
kwamba
ni special
Kwa nini?
ni
day.
Special
special
Ni kwa ajili
day.
day.
ya hiyo tu.
Umetulia.
Mkimaliza
Wacha bwana.
Wanaambiwa watu wasiwe kwenye siku zao. Kwa nini?
Yes.
Ni hiyo tu. Tarehe inapangwa, inapangwa, mtu asiwe
inatakiwa
Hapana.
kwenye siku.
Malili, inatakiwa unapomaliza you take your time.
Hiyo tu. Kabisa.
Mmemaliza mnataka kuamka mbio mbio.
Kuamka muanze kujiandaa mbio mbio kwenda ukumbini.
Hapana, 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 hapana.
Haiwezekani.
Yaani
Yani
We,
ingekuwa kuna uwezo
Nyie mkoje, lakini nyie mkoje?
tutachekwa.
wachungaji baada ya kusema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe,
Tutachekwa.
Yes.
ilitakiwa watu watoke pale direct kwenda kutry, kwenda kufanya hiyo.
Kwenda ndio. That's how it's supposed to be.
Ndio.
Kwa hiyo kama
Haitakiwi kabisa watu
Ile siku
wakitoka direct kanisani, watoke kanisani wanaenda kufanya hiyo, ina maana kusiwe na
wanamfanya bibi harusi anachoka, bwana harusi anachoka.
Hiyo ndio ndoa.
sherehe nyingine. Ehe.
Yaani hiyo ndio ndoa
Sasa
Ndoa sio kwenda kunywa pombe.
yenyewe.
subiri Lilian, subiri Lilian, subiri.
Mapenzi ndio ndoa yenyewe, Baby Sky.
Wewe utatokaje kanisani uende huko ukafanye hiyo?
Ndio ndoa mama, ndio
Alafu baada ya
Ndoa ni watu wawili.
hiyo.
Unakuta watu
kumaliza uanze kujiandaa kwenda ukumbini.
hiyo ni kuwa savage.
Hakuna, hamna.
Lili, unakuta watu wanamchosha bwana harusi, wanamchosha bwana
Mimi nakataa.
Lilian,
harusi, wanamchosha bibi harusi.
Hamna kitu.
mimi nakataa.
Bibi harusi anachoka, bwana harusi anachoka.
Mimi nakataa.
Kisa nini watu washerekee?
Mimi nakataa.
Ndoa ni wale wawili.
Wale wawili wakashughulike kwanza.
Kimaliza pale akavue suti, avue gauni, shughuli.
Mimi nakataa. Mimi nakataa. Mpaka wameenda kuoana inajulikana huyu ni mwanamke, huyu ni mwanamme, na kwamba jambo hilo lipo kati ya mwanamke na mwanamme.
Eti. Lazima watakuwa na muda wa kwao wa pamoja.
Sasa pale kuna nini? Kuonyesha nini? Yaani kuonyesha nini?
Eti.
Kwamba wewe mimi wametimiza nini?
Wametimiza kama mchungaji alivyosema.
Kama mchungaji alivyosema wametimiza hali.
Mchungaji amesema
Mchungaji kasema wao watu mwili mmoja.
Wanakutanishwa
Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, wakaunganisha.
wakaunganishe.
tusiweke dini hapo, tusiweke dini hapo.
Wanakamati wanatenganishaga vitu.
Hatujaweka dini lakini
Mchukue huyu
Yani uhalisia.
hakuna uhalisia. Mchukue huyu binti ambaye anaolewa, ana watoto wawili already anaolewa. Na Mungu
lakini ameunganishwa na huyu
Anaolewa na yule yule.
ameunganisha.
mwanaume.
Hata mwingine anaolewa,
Hapo kutakuwa hakuna.
Kama na mwingine lazima wakafanya haraka.
hata mwingine.
Hamna, haiwezekani. Haiwezekani.
Hebu
Yani
Lazima waende haraka
acheni mambo hayo bwana.
kwa sasa hivi ni ngumu.
wakakamilishe. Wakakamilishe. Twende swali lingine.
Ni ngumu.
Swali lingine bwana.
Twende swali lingine.
Mimi huwezi ukanitoa kanisani, unitoe msikitini, unipeleke eti niende sijui nyumbani, sijui
Watu wanachelewesha chelewesha tu. Wanamchosha bwana harusi.
Sex is not everything bwana.
wapi. Hapo nawaza sijui ukumbini
Mimi nakataa.
Ile siku ya kwanza
huko kuna nini,
Sex is
shughuli ni hiyo.
kuna nini.
not everything.
Haiwezekani.
Tatizo lenu ndio hilo, mnawazaga ukumbi tu na soda na
Shughuli ni hiyo.
Eti
keki. Ndoa sio
Ndio.
siku ya kwanza hiyo shughuli.
hivyo, ndoa ni tendo la ndoa.
Ndoa ni
Hiyo ni siku
Come on, come
furaha.
yangu, hiyo ni siku
on.
Ndoa ni furaha ya familia mbili.
yangu maalum.
Twende baby nani?
Haitakuja kutokea tena siku kama hiyo.
Familia mbili mnakutana, ndoa ni furaha, familia
Lili, twende swali lingine hapa.
Swali lingine bwana, Mama Kaisi tuachane nao hao.
mbili mnaunganika siku hiyo. Haya?
Swali lingine.
Kabisa, twende swali lingine. Watu lazima kieleweke.
Jamani, unasikiliza Women Matters, bado tunaendelea.
Tunaomba Lili, tunaomba.
Yes.
Leo tumesema let's agree to disagree. Na
Let's agree to disagree.
Yes.
najua kabisa
I agree to disagree totally.
Yes.
tutakuja kukutana tena on this
Sawa, sawa.
Totally.
swali zima, that table siku hiyo, it's on this.
Yeah. Sawa.
Yes.
Tukubaliane hapo.
Tukubaliane, tupostpone hiyo.
Haya, swali lingine. Asanteni.
Haya?
Women Matters ndio hii.
Kwanza wewe mwanamume amebeba kula afu afike mahali alale tu vipitilize.
Mama Kaisi bwana, tunaingia kwenye swali lingine na
Twende
Mama Kaisi, acha mambo hayo.
wewe nini mama yangu?
tutarudishe.
Swali lingine tunaenda.
Mama Kaisi, acha mambo hayo. Ala.